Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii leo bwana inahusiana na moja kati ya recent post kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kama umefuatilia au labda ulikuwa huna habari, ni kwamba katika album ya Harmonize bwana ambayo ina ngoma takriban 20, na katika ngoma hizo 20 kuna ngoma mbili tu ambazo tayari video zake zimeshatolewa. Kwa mfano kuna ngoma kama ukizungumzia ngoma kama vile Teacher ambayo ilitoka video kitambo kidogo kama miezi miwili iliyopita, na pia vile vile katika ngoma hiyo hiyo ya Teacher ni kwamba tumeona ipo pia katika album. Kwa hiyo katika zile listi za video ambazo watu walikuwa wanazisubiria, Teacher inakuwa excluded. Lakini ukiachana hiyo, pia vile vile kuna ngoma nyingine ambayo imetoka video hivi karibuni tu inakwenda kwa jina la Outside ambayo ameshoot video kule Nigeria. Na yenyewe pia inaingia katika listi hiyo ikiwa ni ngoma ya pili ambazo video tayari zimeisha kuwa out. So kuna ngoma takriban 18 ambazo bado, na hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize bwana alizungumza kwamba anataka kuachia video kati ya ngoma mojawapo kati ya Mdomo pamoja na Addiction. Of course katika ile album tunajua kwamba kuna ngoma kama vile Mdomo na Addiction ambazo ni ngoma kali, lakini ngoma ya Mdomo kwa upande wangu mimi nimeona ni ngoma bora zaidi kwa sababu mashairi yaliyokuwa mule ndani ni mashairi ambayo ni mazuri zaidi ya ngoma nyingine zozote zile, lakini ngoma hiyo ya Mdomo pia amefanya na Ibra inachezeka na pia vile vile ina maneno makali mule ndani. So ni hivi vitu kuvikuta, yani combination ya vitu hivi viwili katika ngoma moja huaga mara nyingi sana inakuwaga ni ngumu, kwa sababu huwezi ukakuta ngoma ambayo ina maneno ambayo ni makali na pia vile vile ngoma tena hiyo hiyo ukaikuta still inakuwa na rhythm au inakuwa na uwezo wa kuchezeka kama hii ngoma ya Mdomo. So ameahidi kwamba anataka kutoa video nyingine kati ya Addiction na Mdomo. Itakuwa bora zaidi kama atatoa ngoma ya Mdomo video, kwa sababu ni muda mzuri sana sasa hivi kuachia hiyo ngoma, kwa sababu tunaona kama vile ni kumetulia sana. So ni vyema kama angeachia ngoma hiyo ya Mdomo ambayo ameshirikisha Ibra, lakini still ni kwamba Harmonize bwana anataka kufanya kitu kingine, project nyingine kabisa, ukiachana na vitu ambavyo ameahidi jana anataka kufanya, kwamba alidai kwamba anataka kuingia studio kutengeneza remix ya Mapenzi Gani, ngoma ya MB Dogg, ngoma ya moja kati ya wasanii ambao walitrend sana mnamo miaka ya 2000 hapo zamani. Ni kwamba inatakiwa kutoka remix, na ameshaongea na mmoja kati ya maproducer wakali wa kipindi kile ambaye nadhani ndiye mmiliki wa biti nyingi sana hapa Tanzania kwa wasanii wa kitambo hicho cha mwaka 2000, anafahamika kwa jina la P-Funk Majani. So ukiachana hiyo, lakini still ni kwamba alitaka kufanya remix ya hiyo ngoma, na sababu ya kufanya remix ya ngoma ya MB Dogg ni kwamba ngoma hiyo imekuwa ni moja kati ya favorite tracks kutoka kwake Brianna ambaye ndio current girlfriend wake yeye Harmonize. Kwa hiyo amedai kwamba anataka afanye remix kutokana na hiyo sababu anataka kuimba kwa ajili ya wanadada kwa mara nyingine tena. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba leo bwana ametoa update ya kitu kingine tofauti kabisa, ambapo ameposti video ya ngoma ya Outside. Tunajua kwamba ngoma ya Outside imeshatoka muda kidogo, lakini ameposti video and then akaweka pale maneno katika caption section, ambapo katika ile caption pale leo andika bwana inasomeka kwamba outside, ameandika kwamba hashtag outside remix, akiwa anamaanisha kwamba anataka kufanya outside remix, lakini akauliza kwamba tag your favorite artist, I'm here listening, akiwa anamaanisha kwamba yani kwamba mashabiki wamepewa choice ya kuweka msanii gani afanye naye remix ya ngoma hiyo ya Outside. Yeye atakuwa akipitia comment na kuangalia nini au yupi atapata mention nyingi zaidi kwa ajili ya kufanya naye remix ya ngoma hiyo ya Outside. Lakini still pia vile vile kuna baadhi ya page of course tumepitia, tumeangalia, tumeona watu wamezungumzia sana hiyo issue kwamba Harmonize anataka afanye remix ya ngoma hiyo ya Outside, ambapo kuna page hapo ameandika kwamba unahisi msanii gani ataitendea haki Outside remix ya msanii Harmonize akitaka kumshirikisha. Ni swali ambalo Konde ameuliza mashabiki zake wa mziki katika ukurasa wake wa Instagram akiwataka wamwambie ni msanii gani atafaa. Hashtag Konde ameposti na kuandika kwamba outside remix, tag your favorite artist, I'm here listening. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa watu pia wameuliza hizi baadhi ya page huko mitandaoni wameuliza kwamba je, afanye Remix na msanii gani? So comment hapa ndo kitu ambacho kina matter zaidi, suggestion za mashabiki kwamba Harmonize afanye kazi ya Outside Remix au hiyo ngoma ya Outside Remix afanye na msanii gani. Hiyo ndo moja kati ya comment ambazo hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi watu wanasikilizia, na yeye mwenyewe pia Harmonize anapitia comment katika page yake aone ni msanii gani atakuwa suggested zaidi. Nadhani team inafanyia kazi hilo swala. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Man Mafu underscore ameandika bwana mzee wa kukurupuka. Kuna mtu mwingine anaitwa MC Gwakuka amesema kwamba Awilo Longomba. Kuna jamaa amesema Burna Boy, yani amedai kwamba itakuwa bomba sana kama Harmonize atafanya remix na Burna Boy, lakini ukiangalia ni kwamba kufanya remix na Burna Boy inakuwa ni ngumu kwa sababu remix huwa zinatakiwa zifanywe hapo hapo na hapo hapo zidondoshwe on the spot kabla ya ngoma haijapoa. Na kwa sasa hivi currently ni kwamba Burna Boy bwana yuko kule United Kingdoms, yuko Uingereza kwa ajili ya kufanya performance, na hivi karibuni alikuwa yuko Paris Ufaransa na alifanya vizuri. Kwa hiyo in short ni kwamba Burna Boy bwana yuko kwenye tour, kwa hiyo kukaa naye kutulia, kutengeneza vibe kwa ajili ya kurekodi remix ya hii ngoma ni ngumu kidogo. Lakini kuna watu wengine hapa wamesema bwana ameona nyimbo mbovu bora afanye remix. Huyu anakwenda kwa jina la Justin Bunga. Kuna jamaa hapa anaitwa Black Nyanda amesema kwamba ila huyu jamaa nadhani management yake haijitambui, inafuata vile msanii anataka. Sasa nyimbo za album hajazimaliza kuzitolea video, album haijaifanyia promotion, ikafika mbali tayari anataka kufanya remix ya wimbo mmoja katika album. Ni kitu ambacho kinachekesha. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Angel Ndise 9 amesema kwamba bwana fanya album promotion kwanza ifike mbali. Haya mara hii unataka kufanya remix ya album bado haipo hapo, ipo hapa hapa Bongo. Haya remix fanya na huyo Naira wako wa kizungu. Kuna jamaa mwingine anasema bwana asitoshe atufanyie atutafute wenyewe. So hatujajua huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini, lakini still kuna jamaa anaitwa GZDD amesema kwamba bwana kila kukicha yeye remix tu, ubunifu hana kabisa, amshirikishe Kajala basi. Bwana ni kwamba watu bwana wamekuwa wanadondosha comment negative kuhusiana na hilo swala. Ni kama vile Harmonize anaenda race this time around, ni kwamba ametoka kuachia album, of course ameachia album kimtindo fulani hivi kwa msanii mkubwa kama yeye kuachia album kwa kupitia Insta Live haipendezi sana, lakini still angefanya promotion kwa sababu sasa hivi yuko idle hapa Tanzania mpaka tarehe 12 ambapo ataenda Kenya. Angefanyia promotion kwanza ya kibabe kwa ajili ya album yake, and then baada ya hapo aachie video za kila ngoma mule katika ile album, then baada ya hapo sasa anaweza kaendelea na project nyingine. Management ingetulia ifanye hivyo. Nadhani kuna baadhi ya comment hapa zime make sense, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi make sure unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.